Daladala moja inakwenda Buza, sijui Buza kwa mama nani, sijui kwa mama Kibonge, sijui kwa Mparange. Huku nyuma imewekwa picha ya Sheikh Rusaganya, picha ya Sheikh Rusaganya, sali kabla hujafa. Sasa watu wengi wananitumia video, picha, Shekhe hongera sana, mashallah una gari. Hawataki kufuata ile mada, yani wanashangaa, yani shekhe ninakuwa na ile gari sio yangu, sio yangu, sina daladala. Na ile bajaji imeandikwa Sheikh Rusaganya, sio yangu. Jamaa amependa jina tu, sawa, amependa brand akaweka Sheikh Rusaganya, sawa. Mimi mwenyewe siku moja nimeshamkodi nipeleke pahala fulani, nafika pale wakati na lile jambo nasubiria, naambia bwana, naomba namba ya huyu shekhe. Ambia ah, mzee wangu mimi huyu mwenyewe simjui, nitamuuliza bosi huyu shekhe anapatikana vipi? Kumbe shekhe mwenyewe ndio mimi, sawa. Sasa yani unajua shekhe, ukiwa na mambo yako mazuri watu, ah, hongera shekhe, mambo yako mazuri shekhe, ah, shekhe, jamani jamani. Lakini wanataka shekhe awe ni mtu wa Hamza Kanuni, wa kula winga, yani unakula winga Magomeni, au unaweza ukatembea kutoka Kariakoo mpaka Mbagala, sema shekhe anatembea kiswahaba. Amna jamani, hamna uswahaba kutembea kwa miguu. Hata maswahaba walikuwa na punda na farasi, ndio ilikuwa magari yao. Kwa hiyo ndugu zangu, bado nasisitiza tena, nasisitiza tena, sala sala sala. Si mnaona msikiti ulivyokuwa mtupu hapo wakati panakimiwa? Si msikiti unajaa, unakuwa na watu wengi, wako wapi? Unajua mfano wa Waislamu hivi sasa kwenye swala, mfano ni sawa sawa na nani? Waislamu hivi sasa na swala sawa sawa na konda wa daladala. Konda wa daladala inakuwaje? Yeye wa mwisho kupanda gari, lakini anakuwa wa kwanza kushuka kabla gari haijasimama. Yaani watu wanasubiria ikama bane, panakimiwa, wanakuja hapo. Na kuna wengine wakifika msikitini utakuta wameweka mikono tu wanasubiri ikama. Wanakuwa wanaangalia simu, wanaangalia ukutani. Na kuna wengine, imam vipi? Atuswali. Basi Waislamu wamekuwa kama makonda. Sawa? Si ndivyo walivyokuwa makonda? Konda wa mwisho kupanda gari. Si ndio? Lakini wa kwanza kufanya nini? Kushuka kabla gari haijasimama. Na kabla imamu hajatoa salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, tayari mtu kachukua simu yake anaangalia, huyo kaondoka. Tumekuwa kama makonda msikitini, makondakta hao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo.